Habari za kwako, ninapenda kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya pekee ambayo ninahitaji tujifunze habari za neno la Mungu, na napenda kukaribisha katika somo la siku ya leo ambapo napatikana kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 9, na hapo ndio tutajifunza somo letu. Tuombe. Baba, asante kutupatia nafasi ya kujifunza habari zako. Tunalika uwepo wako katika somo la leo, likaguse mahitaji yetu, likaguse mahitaji yanayotusumbua, lakini neno hili pia litusaidie kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho, tukakuone wewe Yesu katika dunia hii na hata ujapo mara ya pili. Somo la siku ya leo pia likaguse haja za mioyo yetu. Tunalika pia neno lako litakapomfikia mtu yeyote, likaguse haja yake na likatupatie badiliko la kweli. Njoo tufundishe sasa katika jina la Yesu, amina. Somo la siku ya leo linapatikana kile kitabu cha Wafalme wa Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi Siba? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Mstari wa 5. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Mstari wa 6. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akamsema, Mefibosheti, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi. Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mefibosheti mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa hao wana wa mfalme. Huyo Mefibosheti alikuwa na mwana mdogo, jina lake alikiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefibosheti. Basi Mefibosheti akakaa Yerusalemu, maana alikula chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Hilo ndio neno la Bwana katika siku ya leo. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 ni kitabu ambacho kinaelezea mambo fulani ambayo yanazungumzia wema wa Daudi mara baada ya kuwa amekufa rafiki yake aliyekuwa anaitwa Yonathani. Ni kitabu ambacho kinazungumzia namna gani Daudi alikumbuka habari za wema wa Yonathani, na ni kitabu pekee ambacho kinatukumbusha kwamba ni namna gani Daudi alikuwa ni mwema, ni mtu aliyekumbuka fadhila alizotendewa na watu wengine. Na ndio maana hata siku ya leo napenda nikuletee somo hili kwako kwa ajili ya kukutia moyo. Waweza kuwa unaishi katika maisha ambayo huna kumbukumbu ya mambo ya nyuma, huna kumbukumbu ya mambo yaliyopita. Wakati fulani tumesahau mianzo yetu, na wakati fulani tunashindwa kujua hata tulipotoka. Na ndio maana ninapenda nikukumbushe kwamba kuna nyakati fulani za kukumbuka nyuma, maana nyuma pia huwa panajenga, maana pia nyuma huwa panasaidia. Kuna watu leo wengi wanateseka katika dunia hii kwa sababu nyuma Walipotoka walifanya jambo fulani ambalo liliwaletea madhara, au nyuma walipotoka walifanya jambo fulani ambalo limewafikisha pale, na wakati fulani wamesahau kuwa hata kuna watu ambao wanapaswa wasaidie kwa ajili ya mafanikio ya maisha yao. Mambo machache ambayo nahitaji tujifunze katika kitabu hichi cha Samueli sura ya 9, Samueli wa pili sura ya 9. Jambo la kwanza, kumbuka aliyekusaidia ukainuka na mtendee mema. Kumbuka aliyekusaidia na ukainuka umtendee mema. Je, mahali hapo ulipo umefika peke yako? Katika maisha yako kuna watu ambao walikusaidia ukafika mahali ulipo. Jifunze kuwakumbuka na kuwatendea mema. Haijalishi uko katika nyanja gani. Inawezekana ni katika kazi, inawezekana ni katika uongozi, inawezekana ni katika familia. Kuna watu ambao walikusaidia ukafika hapo walipo, walitumia muda wao, walitumia nguvu zao, walitumia pesa zao, walitumia akili zao, wengine walitumia hata muda wa kuomba kwa ajili yako. Na ndio maana unapofika katika mahali ambapo ulipo, wakati fulani kumbuka nyuma. Inawezekana kuna mtu fulani aliteseka kwa ajili yako na akafilisika kabisa. Inawezekana mtu fulani aliugua kwa ajili yako na hata sasa hana chochote, anahitaji apate msaada wako. Napenda kukutia moyo, usisahau kwamba ulipotoka ni wapi, na usimsahau mtu aliyekusaidia. Inawezekana ni wazazi wako. Leo watu wengi katika dunia hii wamesahau wazazi wao. Watu wengi katika dunia hii wameshindwa kukumbuka hata wazazi wao waliowatoa. Sio wazazi tu, kuna ndugu. Kuna watu wamesahau hata ndugu zao. Sio ndugu tu, kuna watu wamesahau hata marafiki zao. Sio tu marafiki, kuna watu wamesahau kanisa, wamesahau watu waliokuwa wanajitolea kuomba kwa ajili yao, na walipofanikiwa wamesahau habari hizo. Napenda kukutia moyo, napenda kukuambia jifunze kukumbuka waliokuinua. Inawezekana wakakuinua zaidi, na inawezekana baraka zao ukapata kutoka kwao. Ulipofanikiwa usisahau walio nyuma. Jambo la pili ambalo nahitaji tujifunze katika sura hiyo, jifunze kuwa daraja kwa wengine. Jifunze kuwa daraja kwa wengine. Sikia, maisha ni kutegemeana. Tunaishi katika maisha ambayo tunategemeana katika dunia hii. Ifike wakati ukumbuke kwamba wewe ni daraja kwa ajili ya watu wengine. Ifike wakati ukumbuke kwamba bila wewe mtu fulani hawezi kuwa. Dunia tumeumbwa kutegemeana. Sikia, hata Adam na Hawa walipoasi, mianzo yetu ya kuingia dhambini, Yesu alijitolea kuwa daraja kwa ajili ya kutufanya sisi tuishi milele. Na kama sisi ambao ni mfano wa Yesu, tunafuata mfano wa Yesu, lazima tujifunze kuwa madaraja kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kufika. Inawezekana kuna watu fulani wanakujia wakikuomba fedha, wakikuomba msaada wa fedha. Acha kuwa na roho ya uchoyo. Acha kuwa na roho ya kutanguliza matatizo yako mbele. Inawezekana kuna watu wanahitaji fedha, uwafikishe katika mahali fulani. Inawezekana kuna watu wanahitaji maombi, uwafikishe katika mahali fulani. Inawezekana kuna mtu fulani anahitaji hata mawazo yako. Jifunze kuwa daraja. Usiishi kwa ajili yako. Maisha haya si kwa ajili yako, na ndio maana sisi tumeumbwa kwa ajili ya watu wengine. Nikukumbushe, maisha bila watu hayana umuhimu wowote. Maisha bila kumsaidia mtu hayana umuhimu wowote. Jifunze kuwasaidia watu. Jifunze kuwa daraja. Jifunze kuwasaidia watu. Acha kujisaidia we mwenyewe. Acha kusaidia tu familia yako. Leo kuna watu wengi wanalia duniani kwa sababu hakuna watu wa kuwasaidia. Sio kwamba watu hawapo. Watu wamekuwa na mioyo migumu ya kutowasaidia wenzako. Na kutia moyo, jifunze kuwa daraja. Jambo jingine, nyenyekea kwa Mungu atakuinua. Sikia, Jonathani pamoja na kwamba alikuwa ndiye anapaswa kuwa mfalme, aliponyenyekea chini ya Daudi, hata baada ya kuwa amekufa mwana wake Mefibosheti alipokuwa amenyenyekea, pamoja na kwamba babake amekufa, sasa amekosa dira, Mungu alimkumbuka Mefibosheti. Sikia, haijalishi uko katika nyakati gani, isifike wakati ukajiinua. Jifunze kujishusha, jifunze kujinyenyekeza. Watu wengi ambao wamekuwa wakinyenyekeza katika maisha haya, Bwana amekuwa akiwainua. Nipende kukutia moyo. Haijalishi unapitia katika nyakati ngumu kiasi gani, haijalishi unapitia magonjwa magumu kiasi gani, haijalishi unapitia katika uzoefu wa kudharauliwa kiasi gani, haijalishi unapitia katika uzoefu mgumu wa uchumi kiasi gani, endelea kujinyenyekeza kwa Mungu. Saa yako ipo, Bwana atakuinua. Sikia, hata Daudi tunajifunza habari zake, alipojinyenyekeza Bwana alimuinua. Mefibosheti alipofika kwa Daudi hakujionesha, alijishusha. Na hata alipojishusha Bwana akamwinua. Sikia, jifunze kujinyenyekeza. Jifunze kunyenyekeza. Leo kuna watu kwa sababu ya kazi zao wamejiinua. Leo kuna watu kwa sababu ya akili zao wamejiinua. Leo kuna watu kwa sababu ya fedha wanazidi kujiinua. Leo kuna watu kwa sababu ya ajira wanazidi kujiinua. Wanashindwa kukumbuka misho yao, wanashindwa kukumbuka mianzo yao. Watu wengi wanashindwa kukumbuka kesho ipo, hata saa inayokuja vitu walivyo navyo vinaweza vikapotea. Nipende kutia moyo ndugu yangu, jifunze kunyenyekea. Haijalishi pia wewe ni maskini kiasi gani. Napenda kukutia moyo, jifunze kujinyenyekea, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa kuhudhuria katika ibada, kuwa mtu wa kumrudishia Bwana zaka na sadaka, kuwa mtu wa kujali watu wa Mungu. Bwana hatakuacha. Hata Daudi alipokuwa ni kiongozi, alipojinyenyekeza, akikumbuka watu, akikumbuka fadhili za watu, hakika Bwana alimuinua. Leo kuna watu wengi Bwana aliwapatia nafasi ya kuinuka mara moja, lakini walipoinuka tu walijiinua na Bwana akawashusha. Nipende kukutia moyo, nipende kukutia moyo, jifunze kujishusha. Jifunze kujishusha. Vitu ulivyo navyo visije vikasababisha ukaonekana wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Leo kuna watu wamejiinua zaidi ya Mungu. Leo kuna watu wamejiinua zaidi ya wazazi wao. Leo kuna watu wamejiinua zaidi ya watu wengine. Leo kuna watu wamejiinua zaidi hata ya utawala uliopo. Nipende kutia moyo, Bwana anahitaji watu wanyenyekevu katika nyakati hizi. Bwana anahitaji amwokoe mnyenyekevu hata mmoja. Bwana anahitaji amsaidie mtu ambaye anajishusha kwake hata mara moja. Nipende kutia moyo, jifunze kuwa mnyenyekevu. Jifunze kuwatanguliza wengine. Jifunze kujishusha. Na kanuni kubwa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kanuni ya kujifunza. Maana bila kuwa mwanafunzi hauwezi kufaa kuitwa mwana wa Mungu. Mwanafunzi ni mtu ambaye anakana kusikiliza habari za mambo yajayo. Jambo jingine, hata kama wakikusahau, Yesu kamwe hatakusahau. Hata kama wakikusahau, Yesu kamwe hatakusahau. Kwa nini nasema habari hizi? Sikia, Mefibosheti baada ya kuwa baba yake amekufa, bibi yake alipomchukua na kukimbia, alivunjika miguu. Hakuwa na tumaini, hakutegemewa kuonekana kama ni mtu aliyefaa. Sikia, hata huyu Siba tunajifunza habari zake, mali za Sauli baada ya kuwa wamekufa, hakuna mtu aliyekumbuka kurudisha kwa watoto wake, hakuna hata mmoja. Hata huyu Siba tunajifunza habari zake, alijua tu, lakini alikuwa na hofu. Lakini huyu mtu wa Mungu Mefibosheti alipojishusha, Bwana alimuinua. Bwana alimuinua. Sikia, haijalishi uko wapi, jifunze kumtegemea Mungu. Mungu atakukumbuka. Leo kuna watu ambao wamezani Bwana hawajui katika maisha yao. Leo kuna watu wanadhani Bwana hawatambui katika maisha yao. Leo kuna watu waliokata tamaa wakadhani Bwana hatawakumbuka tena. Mtu wangu, kutie moyo, saa yako yaja, Bwana atakukumbuka. Saa yako yaja, Bwana atakukumbuka. Saa yako yaja, Bwana atakukumbuka. Kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu ya magonjwa. Usikate tamaa, saa yako yaja, Bwana atakukumbuka. Kuna watu ambao hawana kazi, wanalia juu ya kazi. Saa yako yaja, Bwana atakukumbuka katika kukupatia kazi. Kuna watu ambao hawana wachumba, saa yako yaja, Bwana atakupatia mtu ambaye ni bora katika maisha yako. Kuna watu wanalia sasa juu ya ndoa zao, na kutia moyo, usikimbie ndoa. Endelea kumuita Mungu juu ya ndoa yako. Atafanya kitu kama alivyofanya katika ndoa ya Elikana pamoja na Ana, katika ndoa ya Abigaili pamoja na mme wake. Ngoja nikutie moyo. Mungu anachohitaji ni wewe kuendelea kuwa mtulivu, wewe kuendelea kuwa mtu wa subira, wewe kuendelea kuwa mtu wa maombi na kumtegemea yeye. Saa yako yaje. Hata Mefibosheti, pamoja na kwamba alikuwa amevunjika miguu, amefichwa, ameenda mbali asijulikane, lakini Bwana alimkumbuka akamletea wazo Daudi. Siku zote ukiwa mtu wa kumtegemea Mungu, Bwana atakukumbuka. Usiache kumtegemea Mungu, usitegemee watu. Napenda kukuomba siku ya leo kuwa na imani, mwamini Mungu. Mungu atakutendea makuu nawe utashangaa. Samueli wa pili sura ya 9. Tuombe. Baba, asante kuwa nasi kwa kutufundisha habari hizi. Umetuelekeza juu ya kisa hichi ambacho pamoja na kwamba Mefibosheti alikuwa amepotea, lakini ulimkumbuka. Pamoja na kwamba Daudi ulimuinua, alikumbuka fadhila. Kuna mahali fulani inawezekana tunakwama, tunakata tamaa, tunadhani wewe haukumbuki watu, lakini kwa sababu umetufundisha habari zako kwamba wewe hakika unakumbuka, Ukatukumbuke pia nasi. Mtu fulani hapa analia juu ya kazi, mwingine analia juu ya uchumba, mwingine analia juu ya magonjwa, mwingine analia juu ya uchumi, mwingine analia juu ya kutokuwa na amani. Baba, mkumbuke pia, tukumbuke, tupatie yaliyo yetu. Ninajua wewe hauachi watu, isipokuwa umetufundisha tunapaswa kuwa watulivu na wanyenyekevu. Ninajua Baba wewe ni mwema na utatendea. Tembea nasi, tupatie imani siku zote, tupiganie, tuongoze, tuinue. Baba, tumeamini kwamba tunapokuwa wapole hakika utatukumbuka. Usiache kutukumbuka. Tupatie tumaini kwamba upo, tupatie tumaini kwamba saa yetu itafika, tupatie tumaini kwamba unaweza. Hakika tutakapokutegemea tutauona mkono wako. Tubariki sote, lakini pia tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Pamoja na kwamba duniani tunaishi maisha ni magumu, yanaweza yakawa yanatukatisha tamaa, lakini tunakutegemea kwamba wewe usije kutuacha. Tunakutegemea kwamba wewe usije kututelekeza. Baba, utuinue kuanzia sasa na siku moja utuingize katika ufalme wako. Tupatie tumaini la wokovu, tuondolee roho ya wasiwasi na kukata tamaa. Tukumbushe pia kutenda yaliyo mapenzi ambayo yatakuvutia wewe na yatawapendeza pia na watu wengine. Amani yako iwe nasi siku zote katika jina la Yesu, amina.